نذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Muhammadin alayhi salatu wassalam. Leo ni darasa la nne katika silsilatu durus fi ilmi alhadith, ikiwa tulishaongelea darasa tatu zilizotangulia na ikiwa bado tuko kwenye hadithi ya pili. Hatutokuwa na mukaddima mwingi kwa sababu mukaddima sometimes unatuchukua muda wa darsa. Tunaingia katika mada. Kwa wale ambao ni siku ya kwanza wanaanza watatuia radhi, huenda tukawa tumewatupa mbali, hawatojua tunaelekea wapi na tunaishia wapi. Lakini kwa wale ambao walifuata dars wanajua kwamba tulikuwa tumefikia kwenye masala almas'alatu arabia au ashart, naam, al-umur rabia, lakini kuna pointi ya tatu, al-umur thalith, ambaye kuna mwanafunzi mmoja katika maustadhi wetu ameniuliza, aliniambia kwamba hakuelewa na kwamba nilisherehesha haraka, na ni kweli nilisherehesha kwa haraka kwa sababu nilikuwa nakimbizana na muda. Muda wetu hauko salama, hauko rafiki. Mada na upana wa mada tunayoiongelea na muda ambayo tuko nao wa baina al-maghrib wal isha ni mfinyo. Kwa hivyo inapofika nikiona saa 1:30 na 40 ikianza, naanza kuwa na stress kidogo, nataka nipige hatua, na nilienda haraka. Na ina imani Haji hapa aliniuliza, kuna wanafunzi wengine huenda pia hawakuelewa kwa namna nilivyoisherehesha, labda walikwenda tu mashil hali, lakini kama maamuma na waruhusu wakielewa nusu nusu sawa, lakini nyinyi wanafunzi ambao mna vitabu, ambao ni maustadhi mnafundisha sehemu nyingine, napenda msipoelewa ima mniulize kwenye darsa au hata baada ya darsa, kwa sababu lengo letu ni kwamba balighu anni walau aya, ni kwamba sisi hatuwezi kuzunguka misikiti 10, 30, 40, lakini nyinyi mwaweza kuizunguka hiyo misikiti. Kwa hivyo ukifikisha kutoka kwetu ni kama sisi tumefika pia. Jambo la tatu kweli ilikuwa nadhani ungelirudi Sheikh Hussein. Usifanye mukadima mrefu. Salli ala nabi bas. Naam. Hii aiongee.
Semea
Lakini hii si nani?
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ina rekodi.
قال المؤلف رحمه الله: الثالث أن يجتنب ما نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عنه بدون تردد، لا يقول هذا ليس في القرآن فيهلك، لأننا نقول ما جاء في السنة فقد أمر القرآن باتباعه، ولقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من هذا وأمثاله الذي يقول هذا ليس في القرآن، فقال: لا ألفين أحدكم على أريكته، أي جالسا متبخترا.
La alfianna. La alfianna sio ulfianna.
لا ألفين أحدكم على أريكته، أي جالسا متبخترا متعاظما، يأتيه الأمر من عندي فيقول: ما أدري ما كان في كتاب الله اتبعناه، وما لم يكن لا نتبعه، مع أننا نقول كل ما جاء عن الرسول صلى الله عليه وسلم فقد جاء في القرآن، لأن الله تعالى قال: واتبعوه، وهو عام في كل ما قال.
Naam, masala ya tatu ni kwamba an yajtaniba maanaha Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Muislamu, tulikuwa tunazungumzia masala kwamba ma amartukum bihi fa'tu minhu ma stata'tum wa ma nahaitukum anhu fantahu. Qaida ya dini, Allah subhanahu wa ta'ala anapokuamrisha jambo au Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wewe kufanya kadiri ya haja, usiwe mbishi, usiwe mwingi wa taaliqat, comment. Lakini anapokataza jambo ni kuacha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alijua kwamba hatuwezi kufuata Uislamu wote 100 kwa 100 ulivyoshuka mbinguni, tutajitahidi. Ukishindwa jambo nasema inshallah niombee dua. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia kwamba akikataza jambo ni kuacha. Katika swali la kuacha halina mjadala. Swali la kuacha ni nini? Ni kuacha moja kwa moja. Kwa hivyo katika unaposema Muhammadur Rasulullah, kuna sharti, kuna mambo unapasha kuyatekeleza. Tulikuwa tumesoma matatu na hili la tatu tunalirudi. Ukishakubali kwamba unakubali kwamba wa anna Muhammadan Rasulullah, unalazimika pia kukubali nini? Ijtinabu maanaha anhu sallallahu alayhi wasallam, bila taraddud, bila shaka, bila wasiwasi, bila ubishi. Na usiseme hii haiko ndani ya Qur'an, kwa hivyo siifuati, kwa sababu taangamia. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ala inni utitu alquran wa mithlahu ma'a, kwa hakika nimepewa Qur'ani na kitu kingine ambacho kiko sambamba na Qur'ani. Katika riwaya ya sahaba anasema Mtume fashabaka baina asbai ile hii kubwa na hii ndogo, akazi sababa na nani na usta, kwa maana ni vitu muqtarnan, ni vitu vinaenda sambamba, haviachane, ni kaka na dada, ni pacha, ni bukuru na butoi. Qur'ani na Sunna lazima viende sambamba. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, fa idha qara'nahu fattabi'u qur'ana thumma inna alaina bayana. Bayana ya Qur'ani ni nini? Mwenyezi Mungu alitoa amri, Qur'ani kisomwa sikilizeni, thumma inna alaina bayana. Tuko kurasa ya 23 kwa wale ambao hawajapata. Naam, thumma inna alaina bayana. Wanazuoni wa tafsiri wamesema bayana na maana yake nini? Hadith, kwa sababu akishasoma Qur'an kisha Mwenyezi Mungu anasema thumma inna alaina bayana, bayana ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili kubwa swala imekuja ndani ya Qur'an, aqimus salata liduluki shams la au aqimus salata lidhikr wa tuqimu salat wa tutu zakat. Yani kila ilivyokuja Qur'an imekuja swala swala swala, iqama au bimaana dawamu alayhi, lakini kaifiyatu sala imekuja ndani ya bayana. Kwa hivyo huwezi kuwa na Qur'ani bila bayana. Kisha kila kilichokuja ndani ya sunna lazima ukifuate, na ndani ya Qur'ani ndani ya sunna lazima ukifuate. Na kad hadhara Rasulu sallallahu alayhi wasallam kwamba hii ndio swala ambalo lilikuwa sikuliweka wazi, niende kumisali. Akakataza mtu ambaye atasema lile ambalo nitalikuta ndani ya Qur'an nitalifuata, lile ambalo hatukulikuta ndani ya Qur'an ni ubishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba la alfiyanna, la alfiyanna au ulfiyanna, nadhani maana itakuwa sahihi. Ahdukum ala arikatihi la ajidanna. Dalil alfiyanna ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu surati Yunus alisema wa alfa ya sayyidaha lada albab, ay wajada iltaqa. Maana la alfiyanna, yani nisinikute, nisije nikamuona mtu, nisikamkute mtu, la ajidanna, yani nisimpate mtu katika jamii ya Waislamu, asije kutokea Muislamu. Na alfiyanna manake jadanna, hasalna, tusikute mtu, tusimpate mtu, kama vile ilivyokuwa ndani ya Qur'an, thumma wa alqaya wa alfaya Sayyidaha lada albab kwenye surati Yusuf alayhi salatu wassalam. Fastabaqa albab, alipojitahidi Yusuf kukimbia Ibilisi, wa alfaya sayyidaha lada albab. Alfaya ilikuja mbili kwa sababu ni wote wawili walitoka wanafatana. Walfaya sayyidaha lada albab qala ma jazaa'u man arada bi ahlika su'a ila qissa. Yani tukiingia surati Yunus, moja ya sura ambazo mimi mwenyewe binafsi nazipenda, tukiingia hatutotoka. Lakini alfa ya wajada, la ajidanna, la ahsulanna, la altaqiyanna, nisimkute mtu ahdukum ala arikatihi. Al-arika, mshakaona vile viti vya bwana harusi na bibi harusi, ile ndiyo arika. Naam, la kidogo, au viti vya kifalme au divan zile presidentielle. Ukitaka kufuata kwa maana ya haraka, al-arika inakuja kama divan, lakini sio divan moja kwa moja. Unaona kama vile viti vya wafalme. Mkiona video kama kile kiti alichokaa mfalme wa Uingereza juzi walipomtawaza, ni kiti kiko kidesign design, kimevimba vimba, kina mapambo, kina nini, ndio arika. Lakini katika lugha ya Kiarabu ya kisasa fauteuil ndio imerudilia kwa sana, kwa sababu labda hivi viti vya wafalme hapa Burundi labda nakitumia mtu mmoja, kwa nari ndio utakikuta ni kiti kimoja tu. Hii kile ambacho unaonaga dunia nzima watu wanamalizana, wanauana kwa ajili ya kiti kimoja tu, kile kiti cha kifalme, kiti cha marais ndio alika. Lakini pia ariki inakuja kwa maana divan. Hizi divan za kisasa utaona kwamba wanavyozitengeneza mara nyingi panakuwa kiti kikubwa cha kuvimba cha mbabe cha bwana mwenye nyumba ambacho anakaa ndani. Vile viti vina design kidogo sometimes ya kiburi kiburi fulani, hata kama unaiona ndani ya barazani ni viti kidogo, ukikaa utajikuta mguu uko juu ya mwingine bila kujijua. Tunaongea reality, ndio maisha. Yaani kitu ukikaa utajikuta mguu uko juu ya mwingine na umeshegama kidogo, na mkono uko huku mwingine umeshika huku, vinajileta tu. Kwa hivyo Mtume akasema la alfiyanna ahadukum ala arikatihi, asija katokea mtu unajua miujiza aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam mikubwa katika maisha yake, mnajua ni nini? Huwa ni Qur'ani na Sunna, kwa sababu yale aliyoyazungumzia yatadumu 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 mpaka kiyama kusimama. Mtume alikuwa anaongelea hali ya wasomi, hali ya matajiri, hali ya wababe, hali ya viongozi. Na wallahi kwa ulimwengu wa leo watu wabishi, ukimpa aya na hadithi, ima takuwa ni msomi, wale wasomi wa entre parenthèses wa kizungu, Kiingereza kingi, Kifaransa kingi, na kwambia hapa kuna hekima gani Sheikh, hiki akili unaonaje? Dini haikuja kushinikiza akili yako wewe. Dini haiendi sambamba na akili yako. Dini ilikuja kuthibitisha na kusahihisha akili yako wewe. Dini haikuja ili iende sawa na akili zako. Kama akili zako hazina akili, au akili zako mbovu, au zinakachenga kidogo, Qurani tu ifuate na Sunna. Leo utamkuta watu wengi wabishi ni wasomi sana, hata wa dini. Hawa vijana sisi vijana wa Madina, unaweza kumpa ayu umetoka zako huku kadiria na ni sahihi na hadith, ambia sasa ayu natoa wapi Sheikh? Hujapanda ndege wewe. Mnajua vita ambayo Sheikh ameishi miaka yote hapa, vita ilikuwa kisa nini? Hakupanda ndege. Watu wanakaa kwenye ligara, kwenye ludo, wanacheza ludo, wanacheza kamali. Sheikh akiwatupia vitu wanakwambia, kwa wanayonijua wanajua kwamba mimi sikuwahi kuwa na hiyo nadharia, na ndio maana tulikuwa bega kwa bega. Tofauti, tulitofautiana kwenye masala tofauti, mnajua, lakini nilikuwa namchukua kama mwanazuoni mara milioni kuliko wenda Dubai na wenda Ulaya na wenda Saudia na wenda wapi kuja kucheza ludo na kukosoa mashehe kwenye vikao vya ludo. Hivi hivi tu tupo, tuna watu wako wanaongea kwenye vikao vya kahawa vya madhubuti, sijui wana vitu wanaitaga sijui mujarabu sijui nini, wananisikia mimi nawatumia mesaji, niko nimerudi, niko hapa kwenye kasusa nasikia kasusi ni kasusa. Wana majina yao, akili zao zinazunguka kwenye kasusi, sijui mujarabu, sijui kahawa, sijui nini. Alafu shekha akitoa darsa, watu wa kwanza kupinga ala arikatihi, wanakuwa kwenye viti vyao wanashegama tu, shekha tutolee bwana, hii miaka yote alikuwa wapi? Shekha tutolee, yeye ndio kasoma peke yake. Mashekha wametofautiana bwana, au mashekha umo wewe Unajuaje tofauti zao? Hii dini haiwezi kuwa Manchester United na Liverpool, sio Vitaro na Inter. Hapana, hii dini na misingi yake. Kwa hivyo watu wabishi leo ni wasomi wa kizungu, ni watu wa serikali wenye wamepewa vyeo, au watu ambao walipewa mali. Na binadamu hutomjua, hutojua kuwa ni mtu wa sunna, hutojua kuwa ni mtu wa dini, hutojua kuwa ni mtu mpole mnyenyekevu, mpaka umpe mambo matatu: almal walizza walilm wajah. Yani mtu ukimpa mali, ukampa cheo, ukampa elimu, doktor sijui nani, ukampa cheo serikalini, ukampa mali, ndipo unaweza ukamjua binadamu ni mtu wa staili ya aina gani. Kuna watu ambao tulikuwa tunajua watu wa sunna, akipewa riziki kidogo au kazi nzuri kidogo serikalini au mahakamani au kwenye shirika maalumu, mwikutana kidevu kama cha sista wake Bi Aisha na yeye tofauti, hamna tofauti. Kisa na nini? Kapata mali tu. Kisa na nini? Kapata cheo serikalini. Kisa na nini? Kapata kazi na wazungu au Arabu au watu, yani kaingia kwenye mazingira hayana dini na yeye anabadilika. Sasa hawa wasomi wa kizungu matajiri, Mtume alisema enyi wasomi wa kizungu, enyi wasomi wa dini, enyi wasomi wa elimu ya dunia, enyi matajiri, enyi viongozi, la ajidan la alqiyanna la ajidanna ahad jalis ala arikatihi, yani ana cheo chake. Kuna zile futari mnasikiaga zinakuwa katika nyumba za mahaji mara nyingi. Kama kuna mtu alijaliwa kwenda kwenye wale mahaji matari kuswala, ambao wanaswali mwezi wa Ramadhani, anamtuma mama yake na baba yake hija eti amuombee dua ili bangi akibeba bangi akienda Ulaya kamera zisimuone. Yaani kuna watu hapa dini, wewe jisikie, mtu yuko Dubai, yuko China, yuko Ulaya, haende hija, anamtumia mama na baba. Kidini, haya masala ni muhimu sana, mtilie manane. Mungu hatokuuliza hija ya baba na mama, atakuuliza kwanza ya kwako, kwa sababu kama baba na mama hawakupata istitaa, uwezo wa kwenda Makka na Madina, hija sakata anhuma. Mungu hatawauliza hija. Allah aliwapa baraka wakakuzaa wewe ukapata pesa. Alaika binafsika awalan. Mimi napenda kuambiaga hija ni kama ile oxygen ya emergency ya ndege. Wale waliojaliwa kusafiri na ndege wanakwambia anza kuvaa kwanza kabla hujamhudumia mwenzako, hata mtoto mdogo. Unajua kwa maana gani? Unaweza ukachukua ndege iko kwenye hatari, kwenye emergency, mumevaa oxygen imekuwa ni ndogo, we ni mkubwa, umekaa na mtoto au mzee, unamuanza hajavaa oksijeni, unaikosa wewe, unakufa na huyu hautomsaidia na yeye hatojisaidia. Kwa hivyo wanakuambia ule mwenye uwezo aanze avae kwanza, kisha ndo adha, yani usaidie wengine. Na hija ni hivyo, umepata hija, nenda hija kwanza. Ukimaliza hija ndio waze baba na mama. Lakini nataka niwaambieni kwa nini kwenye jamii yetu watu wenye kuhiji sana, mpaka wengine wajinga kabisa, anamtanguliza mama hija kabla ya baba, hasa ikiwa baba alifanya kosa la jinai kwa mtazamo wake, akaoa mke mdogo. Yaramuharitse nyina shavu n'inzigo biraduga, mpaka namuona kwamba mtu anafaa ni mama. Angalia kwenye msafara ya hija, watu wengi ni wamama. Kuna wauza droge Ulaya twaishi nao, wauza bangi Ulaya, China, Madubai, watu wamekusanya mali kwa njia tofauti. Sasa unaona ile mia ukimtumia mama, wana maumbile ya dua ya masaa matatu manne. Mtoto wangu ukishika jani liwe dhahabu, ufanye nini ufanye nini? Sasa mjinga na jinsi kwamba hivi akienda kuvisema kwenye Maka kule, ndo mambo yangu yote yatakwenda salama. Mimi nikipita kamera zinione nitauza droge mpaka kufa. Anamtuma mama, mama mwenyewe ajua alikani ya hizi durusu za wiki mbili moja wanafanyaga, mtu hajawahi kusoma tahiyatu tanga anazaliwa. Kuna watu wengine wanafundisha hija na hajui kuswali. Mimi naambiaga kwanza mwafundishe watu kuswali, sababu akitufa akafanya hija bila kuswali anajua. Watu wengi tunaswali, tunatawadha kama tulivyokuta wa babu zetu, wa jirani zetu, wa jomba zetu nyumbani kwetu.
Sasa wewe unaenda kusahihisha hija kabla swala haijawa sawa. Hili ni tatizo. Wengi nawapa siri, wanawatuma kwa imani na madhubuti kwamba hawa wazazi wakifika kwenye Kaaba, mama niombee dua, unaona mambo yangu yaende sawa na nini mama. Wanaendaga kuombea dua za watoto wao. Wanaenda wengine wanaenda ni waangaji, na anaruda na anarudia kuanga. Baba muuza nani? Mama kijana muuza drug, mama muangaji, anaenda hija. Kuna kitu chochote hapo? Waqadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu habaa manthura. Sasa nasema asije bilionea fulani, mbunge fulani, tajiri fulani amekaa kwenye zile futari zetu za mwezi wa Ramadhani. Kuna mahaji huwa hawaswali, hawafuturishage watu, hata kukutana na mtu anakufa na njaa siku za kawaida hampi. Mwezi wa Ramadhani anapika futari za kila aina na nini, anatia, siku hizi ni Snapchat, siku hizi ni status kwenye video. Alhamdulillah, mashaallah, wakimaliza kila wazee wetu wanapigwa 5,000 ya tiketi. Anaweza kaa kuna mtu akajisikia akawa akasikia binamu yake, mimi sijali, sisi tunaongea reality. Ndio mambo yalivyo. Sasa hawa jamaa unapoleta aya na hadithi kwenye meza yao, ambia Sheikh, wanazuoni wametofautiana, mbona fulani anasema hivi? Ndio hii aya Sheikh, hii hadithi mnakuwa mjaelewa. Asitokee mtu fulani kavimba kaka kwenye kiti chake cha ufalme, kiti chake cha fedha, kiti chake cha doktora, unamletea hadithi ya Mtume katika sura za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwambia hii haiko ndani ya hadithi, kwanza haiko ndani ya Qur'an. Kisha yaatihi al-amru min indi, Mtume anasema aletewe habari kutoka kwangu, aseme fayaqulu ma adri, mimi sijui, ma kana fi kitabi lahi atba'na, yale ambayo yako ndani ya Qur'ani na Sunna tutayafuata, lakini yenye hayako ndani ya Qur'ani hatutoyafuata. Sasa hili neno alfianna maana yake ajidanna au altaqiyanna uqabilanna, na arikati maana yake ni kiti cha kifahari cha aina yoyote. Tunaposema kiti cha kifahari, yaweza kuwa ni mzee amekaa msuri wake uani kwake kukasonga ugali wake, wapangai wako pale, wapangaji sambre salo pale ziko uani, wabinamu labda mjomba na kiti hapa, lakini hiyo ndo babu sasa pale ndo msema moja uani. Kale kasonga ugali kaka kisha kaa na yeye ndo ndiye arikati. Kila mtu na kadiri yake. Asiseme kwamba mimi kwa kuwa sina futee kubwa sheha hakunitaja, na we umo. Ukikaa kwenye kasonga ugali kako unakuja kuambiwa mzee, mbona kidevu kinang'aa hivi? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alihul liha wafiru liha qasu shawarib wa arrihu liha au man asbala min alka'bayn fa fi an-nal au man fa'ala kadha man fa'ala kadha kana yasumu ithnain wal khamis, yani sunna yoyote tu. Anakuambia kijana, acha nizo habari za mashehe wenu au mashehe vijana hapa. Sisi tumeishi na Sheikh Kadumu, sijui shekhe nani, shekhe nani, kuletea habari shehe asili sijui nini. Akhi, walikufundisha kuacha sunna. Kwa hivyo asikae mtu akavimba kwenye utawala wake, kwenye ufalme wake, kwa kadiri ya cheo na riziki na heshima aliyopewa na Allah. Kwa hivyo kila mmoja atatofautiana kwa mazingira yake. Asijisi kwamba hapa pametajwa tu ni matajiri, pametajwa ni wasomi, lakini hiyo ndio ilikuwa maana. Na kweli umefanya vizuri, sababu nahisi ni kwa sikuipa haki yake. Na naanza kwenda down, sio lazima tusome kitabu peji kubwa. Alimuhimu tuzungumzie yale ambayo yanahitajika. Kwa hivyo ma lam yakun la natba, yani ambayo haiko ndani ya Qur'ani hatutafuata. Inana naqul, lakini tunasema kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani na Sunna yote tunayafuata, kwa kuwa hakuna tofauti ya Qur'ani na Sunna. Nadhani hadi thalitha imeeleweka. Rabi,
الرابع ألا يقدم قول أحد من البشر على قول النبي صلى الله عليه وسلم، وعلى هذا لا يجوز أن تقدم قول فلان الإمام من أئمة المسلمين على قول الرسول صلى الله عليه وسلم، لأنك أنت والإمام يلزمكم اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم. وما أعظم قول من إذا حاججته وقلت قال رسول الله قال أحد من المخلوقين كائنا من كان، حتى إنه ذكر عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال: يوشك أن تنزل عليكم حجارة يوشك أن تنزل عليكم حجارة من السماء، أقول قال رسول الله، وتقولون قال أبو بكر وعمر، ومن إمام هذا الرجل المجادل، ومن إمام هذا الرجل المجادل بالنسبة إلى أبي بكر وعمر رضي الله عنهما.
يوشك. ومن إمام هذا الرجل المجادل؟ Naam, hapa kuna masala, ndio maana nilisema hii masala haitungeweza kuiongelea kwa haraka kwa sababu ina masala muhimu sana. Rabi, la yuqaddimu qawlu ahad min albashar. Kuna zama tulizieshi na naomba sisi mashekhe wengine kurudi msikitini zisirudie. Kuna kipindi tulikuwa tunaishi watu Waislamu wamegawanyika makundi. Unampa aya na kuambia Sheikh Yusuf kasema, ukimpa hadithi na kuambia Sheikh Ali Sompwe kasema. Ikiwa urejeo wetu au ujio wetu kwenye mimbar utaleta hii, afadhali zisiwepo. Sipendi hii mila inaharibu dini. Sitaki mtu yoyote afate darasa langu kwambie bila Sheikh Salafi mimi sikubali la mtu. Angalieni dalili na hoja na sharh na istinbatat mukhrajati za Sheikh Salafi. Mkiona ni thiqa, mkiona ni sahihi, mkiona ni nani. Sababu hapa kuna masala inakuja, nadhani wengine wanafunzi mtanigeuka kidogo hapa. Naam. Kwa sababu mimi nitamgeuka shekhe wangu hapa, Sheikh Ibn Uthaymeen, alamu li umma, allama, imamu katika maimamu wa umma. Lakini kuna masala iko hapa ambayo sio sahihi. Nimefanyia bahthi zaidi ya wiki mbili kwa vitabu vya wanazuoni. Kwa hivyo usikae katika vitu vilivyotuharibu. Kuna kipindi sidhani kama mlelewa, katika tofauti ziliwahi watu walikuwa hawaelewi. Katika tofauti zilikuwa zikipenda kutokea baina ya mashekhe wa sunna Burundi, hazikuwa tofauti za masala daqiq jiddan, ilikuwa ni marjiia. Sheikh Yusuf Mahmud alikuwa kauli ambayo imetoka kwa Sheikh Al-Albani haumgeuzi kwa hali yoyote, na mimi niko hivyo. Lakini ile kusoma pia Warabuni kwa nikisema entre parenthèses Saudi Arabia, kukutana na kina Sheikh Uthaymeen, Saleh Fauzan Al-Fauzani, Saleh Ali Sheikh, Suhaim, kuathirika na masaili za kina Ibn Baz. Mimi nimekuwa mutashaddidi sana kwa masala za Albani, lakini baada ya kusoma adilla za mashekhe wengine wa Hijaz, nikawa kuna baadhi ya masala sikubaliana na Sheikh Al-Albani. Kwa hivyo haikuwa ni tofauti kwamba kuna masala kubwa kubwa, hapana, ni fatwa fulani labda baraza kuu la mashekhe la Saudi Arabia limetoa hivi. Ukiangalia wale vigogo wako pale na labda Sheikh Al-Albani wamemkosoa, Sheikh alikuwa akubali hiyo kauli, ambia Sheikh Albani kweli na sisi tunakubali ni jiwe, ni jabal fil ilm, lakini anaweza katereza. Na leo ndio hivyo, unaweza kumkuta kuna kijana amesoma Saudi Arabia akaathirika sana na Uthaymeen, mwingine akaathirika na Sheikh Saleh Fauzan, mwingine akaathirika sana na Sheikh Saleh Ali Sheikh, mwingine akaathirika zaidi na Sheikh Bin Baz au Muhammad bin Ibrahim ambaye ni ustadhi wa Ibn Baz. Hizi ni masail inabidi uwe layin, uwe na muruna kidogo. Kama uko talib alilm, ujitahidi kufanya bahthi kadiri ya haja. Ukiona hata kama shekhe wako hayuko sawa, sio kwamba ni makafiri, sio kwamba ameenda rongo, hapana, ni nadharia, ni kwenye tarjih, labda wewe umerajih hii kauli, mwingine akarajih hii kauli. Sasa hapa kuna masala anasema la yajuzu an tuqaddima qawlu fulan ala qawlu imam ala qawli rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yani usichukue kauli ya Abu Hanifa ukachukua. Sikutaka kuingia kwenye masala sana ya aqwalul ulama, wale ambao tuliwahi kusoma zamani wanajua aqwalul ulama katika kuchukua maneno yao na kuyakataa. Waimamu wote, Imam Maliki, Shafi, Ahmad bin Hanbal, wamekubaliana kwamba wakisema neno likaenda kinyume na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukueni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na uchukue maneno yao yatupe kwenye ukuta au mpubele. Wanakubali hilo kwa sababu wote walikuwa ni wafasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana kuwa kuna masala haikumfikia. Mfano kidogo na wapeni Imamu Shafi, kama mnasoma madhahib, ana masala ambazo zinaitwa al-qadim na jadid.
Fatawa zote za Imamu Shafi yuko na fatawa za zamani na fatawa mpya ziko mudawana hivyo. Qala Imam Shafi fi al-jadid au fi ihda qawlain. Tasikia mwanazuoni wakitoa darasa na kuambia Imam Shafi alisema fi ihda alqawlain za Imam Shafi. Kwa maana nini? Imam Shafi alikuwa anaishi Sham. Kuna masheikh, matabi'in, matabi'i tabi'in, muhaddithin alikaa nao, lakini masahaba walitawanyika kwa kuwa network kama leo. Leo nina uwezo wa kuingia kwenye Google nikatafuta masala kwa wanazuoni 1000 ikanipa resultat. Ni kitu hata zama zetu tuko shuleni hatukujaliwa. Mimi na imani hivi mwanafunzi ambaye yuko kama Madina na ameenda na nia saleh sahihi ya kusoma dini, anaweza katokea mwanazuoni mzuri kuliko sisi leo, kwa sababu ana mashekhe na ana njia zingine za kupata ilmu na bahthi ilmu. Leo anaweza kupata kwa bahthi moja akapata kauli za wanazuoni Ibn Taymiyyah, Uthaymeen, akapata Ibn Baz, akapata Al-Albani kwa muda mdogo. Zamani ilikuwa ni sisi unaingia kwenye maktaba ya haram toka magharibi mpaka alisha. Kuna wakati kitabu unachokitaka kiko na mtu mwingine, inabidi unaambiwa utakuja kesho, ukikipata hutaki kukiacha mpaka msikiti wanafunga, unafukuzwa, bado unasoma. Lakini leo sijawaambia watu waende kwenye Google, kwa sababu Google pia kuna uongo na ukweli, lakini kuna mawaqi. Adraru Sunnia mfano, Multaqa Ahlul Hadith, zile ni buhuthi za wanazuoni kama vile umekaa na wanachuoni wa hadith. Lakini sio kila kitu uandike Google tu. Mustashirikina wako pale, makafiri wako pale, wapotezaji wako pale, wafuta bangi, walevi, washia, hutojua ni kauli ya nani. Lakini pako mawaqi za sunna, Adraru Sunnia, Multaqa Ahlul Hadith, Multaqa Ahlul Athar, au mawqi rasmi ya Ibn Baz, mawqi rasmi ya Uthaymeen, mawqi rasmi ya Ibn Alban. Wanafunzi wao wamewafanyia mawaqi, wakatia vitabu vyao na elimu zao pale. Sasa masala inakuja vipi? Ni makosa kusema kauli ya hata Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu au Umar. Mtume akisema Abu Bakari hana neno, itakuwaje Sheikh Salaf? Itakuwaje Sheikh Yusuf, Sheikh Ali Sompwe? Ikiwa mtume akisema Abu Bakar Siddiq na Umar na Uthman na Muadh bin Jabal na Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Umar, sahaba hadith wala haraj. Kama hawana kauli, nani atakuwa na kauli mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Hilo hakuna. Kwa hivyo anasema mtu asitangulize neno la imamu, bali mtume sallallahu alaihi wasallam tunalazimika na kusema wama a'zam qaul man ahjajtahu wa qult ya rasul Allah qala walakin qala al-imam fulani kadha wa kadha. Allahu Mungu anisamehe kwa uadilifu wa kielimu. Mara nyingi nimeishi katika nchi za watu wa Mahanafi. Watu wa madhehebu ya Imam Hanafi ni watu wakaidi sana katika madhehebu zote, lakini tujue hawa ambao watu tuko nao wanaitwa Mahanafi sio wenyewe, ni Nakshobandia na Diobandia na Kadaria. Ni watu wanajinasibu kwamba wako kwenye madhehebu ya Abu Hanifa, lakini ukiwaangalia sio Abu Hanifa wa ukweli, kwa sababu hata kauli za Abu Hanifa wanazipinga. Wengi ni Kadaria, Nakshobandia, Beruruia, Diobandia, na madhehebu kubwa iliyoko hivi sasa ni Diobandia, ndio ina hukumu, ndio imezaa Jamaatu Tabligh, ndio imezaa makundi yote mnaona ya bid'a leo, ndio imezaa washafii wa leo au wanajiita Ahlu Sunna au vitambaa vya kijani kijani. Mtawaona kama mkienda Matanzania wako wengi sana, maberuruia, madiobandia, nakshobandia. Mungu atustiri, yani wana itikadi za kishiriki sana, lakini wanazuoni wote wanakubaliana. Sasa nasema fahadhi adhima, ni jambo kubwa. Idh la yahilu li-ahad an yu'arida qawla rasul sallallahu alayhi wasallam, hakuna mtu yoyote ana haki ya kupinga neno za mtume sallallahu alayhi wasallam biqawli ahad min al-makhluqin kainan man kana, hata wewe sahaba huna haki ya kupinga kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam, hata innahu dhukira an Abdullah bin Mas'ud ibn Abbas. Hii nimeifundisha muda mrefu wanafunzi wangu, hii kauli sio sahihi. Lam yathbit an Abdullah bin Abbas kwamba alisema hii riwaya baada ya bahthi tawil. Wengine hii masala nimewafundisha miaka 20 imepita, 2003 kule Masjid Tauhid huko chini, lakini hii kauli sio sahihi. Zakari ibn Taymiyyah alitaja hii kauli kwenye Majmu'atul Fatawa.
Fatanaqal anhu alulama fima ba'd, na yeye alipoitaja, yani Ibn Taymiyyah alitaja hii kauli kwenye kitabu chake, wanazuoni wakaenda wanaichukua kauli. Nasemaje? Kauli ni sahihi min haythu almaana, maana yake ni sahihi, lakini lam yathbit an Abdullah bin Abbas, haina riwaya. Na unapokuwa kwenye unaingia, tunajitahidi kusogelea muhadithin. Unapotoa hadithi lazima ujue siha yake. Sisi hatuko muhadithin, siko muhadith, lakini najitahidi kutia mguu kwenye nyayo, kutia nyayo kwenye nyayo za muhadithin. Lazima nitoe hadithi kwa uhakika, nitoe athari kwa uhakika, nitoe habari kwa uhakika. Na hadithi huwa ma ruwiya an nabii sallallahu alayhi wasallam min qawli wa amalin wa fi'lin au taqrir. Wal athari huwa ma ruwiya an sahaba wa tabi'in wa tabi' tabi'in. Wal khabar qila huwa muradifu lil hadith. Wanazuoni wamesema khabar ima ni hadith au akasema kwamba khabar ni zilizopokelewa kwa masahaba au an tariqati an na mengineyo. Hatutoingia kwenye masala ya mustalah hadith, lakini hii kauli anasema imepokelewa kwa Ibn Abbas annahu yushiku an tunazzal alaykum hijaratan min as-sama aqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taqulna qala Abu Bakar wa Umar, kwamba anasema mpaka ilipokelewa, na ndio maana Sheikh bin Uthaymeen aliitaja min sighatu tadhif. Ma maana sighatu tadhif? Dhukira, qila. Ukisikia mwanazuoni anasema inasemekana, ilitajwa, maana yake anataka sighat tadhif. Na yeye Ibn Uthaymeen anasema hata mpaka innahu dhukira an nabii an Abdullah bin Abbas, dhukira, ilitajwa, hakusema ruwiya. Unapata vizuri? Hakusema ruwiya au imepokelewa, ilitoka kwa Ibn Abbas. Anasema dhukira, qila, kwamba Ibn Abbas alisema yushik. Ibn Abbas palikuwa kuna masala mbili, lakini kuna masala, kuna kauli inafanana hivi ya Ibn Abbas sahihi ambayo imepokelewa na Imamu Tabarani na Imamu Ahmad fi musnadihi. Anasema Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu alikuwa kwenye masala mbili. Masala moja ilikuwa ni masala ya mut'a, na masala ya pili ilikuwa kwenye masala ya umra. Yani ukienda kwenye, ukishafanya tawafu al-ifadha, tahlil baada tawafu al-ifadha. Ibn Abbas alikuwa anaamini kwamba ukishafanya tawafu al-ifadha hata kabla hujamaliza mabit unatahallal, unaweza kuvaa nguo ya kawaida, unafanya kila kitu. Alipofanya masahaba wakambishi, akawaambia lakini nimeona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya. Sahaba akamwambia lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia nani Abu Bakar na Umar wamekataza. Aliposema wamekataza, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu akawaambia arakum satuhlakun. Hiyo ndio sahihi ilithibiti, na waona nyinyi mtaangamia. Aqul lakum qala Abu Bakar, aqala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, wa taqulna qala Abu Bakar wa Umar. Hii imepokelewa kwenye Musnad Imam Ahmad. Masala ya pili ni masala ya mut'a. Ibn Abbas alikuwa anaona kwamba mut'a inajuzu bishuruti za mut'a. Tunapoongeleaga mut'a mara nyingi baadhi watu wanahisi ni masala za kishia. Hapana, ni masala zina khilafu katika sunna. Lakini sio kwamba mtu amekaa hapa nenda nyumba ya jirani anachukua mtu siku mbili tatu. Zilizungumziwa mfano watu wako kwenye jihad, ameenda kupigana jihad, zama za jihad, ameenda kupigana huko Makalemi, Kongo, huko Kinshasa, Gabon, kwenye fi sabilillah, ni rijal. Atakaa miaka miwili mitatu, ana haki ya kuoa kwa huyo muda, lakini lazima mwambie mwanamke kwamba mimi nakuoa, lakini vita ikiisha, jihadi ikiisha, narudi kwetu. Akaye anajua, na awe na wasila za kulea watoto wake, au aende nao, kama vile Musa. Musa saliwa kwa ajal, ay ajalain qadaitaha. Mwenyezi Mungu ule mzee alimkubalia kwamba unaoa 80 hujaj, Miaka 8. Fa in atmamta 10 sawa kwa khiari yake, lakini usipoitimiza hakuna lawama. Pale alipomaliza aliondoka na mke wake. Mke angekataa angemwasha pale. Na alipomaliza thamania, Musa alikuwa na risala, alikuwa ni mtume, alikuwa na mission, hakuwa mzururaji. Anamwambia mzee, mimi naondoka, hakuna cha ashara. Lakini akaondoka na watu wake. Swali la mut'a, kauli yangu ni kwamba wanazuoni wanasema ni mansukh, yani lilifutwa, haliko tena. Na baadhi ya wanazuoni wanasema lipo lakini kwa shurut. Min babu saddu dhari ni mansukh, kaulu rajih kwangu ni mansukh, kwa sababu ukiangalia shuruti wanazuoni walizoziweka ili mtu haiwezekane, kwa leo hatuwezi, hazipo. Ni kama shuruti zinazokuja na kumbusha watu za kumuoa Myahudi au ahlul kitabi. Najua ni masala zinavuruga sana siku hizi. Vya vijana wa Ulaya, Madubai na nini, wakishapata pesa, amekwisha kwenda ma Facebook yake, ameongana na Naswara, amevalia uchi, amepata tamaa na kuja kuwakinaisha mashekhe walijuzu, inajuzu kuoa mnaswara. Hii ni kutafuta tu voie de sortie, tafuta makhraj, tafuta exit kwenye dini. Kwanza huyo ahli kitabu kimuita leo, hicho kitabu kiko wapi? Hivyo nadhani itikadi ya Wakristo na Mayahudi kabla 1450, sisi tunahesabu 1444, lakini mkumbuke hii ni hijri. Kabla ya hijra mtume alikaa miaka mingapi? Mashayikh alikaa miaka Makka, miaka ya Makka ilikuwa mingapi? Naam? Naam?
Sauti hazipandi.
Tayib, mtume alikaa miaka mtume mingapi? Nauliza mashayikh, sio maamuma. Naam? Dawa yote mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam? Makka mingapi? Madina mingapi? 10. Ni 10 au ikhtalafa ulama. Naam. Ala kulli hal. Hivi tukihesabu sisi miladi tutahesabu ni 1454, ile miaka 10 tunaiongeza ya risala ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo fatwa ilipotoka, Taurat, Injili zilizokuwa kwa ule wakati leo zipo. Itikadi ya manaswara na mwanamke wa kiitikadi alivyokuwa naamini leo ni msalaba mtupu kwenda mbele. Leo ni msalaba. Hawa ni ahlu msalaba, ahlu salib, sio ahlu kitab. Ala kulli hal, masala ambazo mtu akiingia anaweza kazama ni nyingi katika jamii yetu na katika dunia ya elimu. Lakini hili neno Mtume anasema yushiku an tunazil alaykum hijaratan minas sama. Hii ndio masala ambayo Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas ilithibiti kwake. Nyingine ilikuwa kwenye mut'a. Yeye alikuwa anaona kama mut'a inajuzu, Abdullah bin Abbas. Na ndio maana utasikia mashia wanakuambia Ahlul Bait wote walikuwa wanakubali mut'a. Ibn Abbas na yeye si Ahlul Bait. Akileta hadithi za kuwapinga wamkubali, lakini kwa hili wanamkubali mashia. Kwa hivyo maswahaba akamwambia, sahaba mmoja akamwambia kwamba lakini Abubakar na Umar walikataza. Akamwambia nyinyi mtaangamia. Nishawaambia mtume akisema kama mimi niona mtume akifanya, lakini kuna kitu mnapasha mjue. Umar bin Khattab alikuwa na, kwa kupenda ilmu, alikuwa na rafiki yake yatanawabuna ala talab alilm. Umar akihudhuria leo anamfikishia kilichotajwa msikitini, na jamaa kesho anahudhuria anamfikishia Umar ili wasikose. Msisikie, mnaweza mkashangaa sahaba anaposema mimi nimeona mtume akifanya hivi na nini na wengine wanampinga ni nini. Sahaba walikuwa wanatafuta riziki, walikuwa wanasafiri, walikuwa na kazi, walikuwa wanaumwa. Sio kwamba kila siku alikuwa anakuja msikitini. Afu Qur'ani ilikuwa inashuka kila siku na hadithi zinatoka kila siku. Anaweza kuwa amehudhuria darasa la leo, la kesho hakuhudhuria. Mnajua kisa cha Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Alienda Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu nyumbani kwake, akagonga mara ya kwanza hakuitika, akagonga mara ya pili hakuitika, akagonga mara ya tatu. Abu Musa al-Ash'ari akarudi nyumbani kwake. Umar anatoka anamuona jamaa anaenda, akamfuata na ghadhabu. Najua Umar, wewe ni vitu gani bwana, unagonga kidogo. Unajua katika, ndio maana wanaambieni ukigonga Ukienda kunyumba ya mtu, gonga mlango kisha toa salama. Ukisikia unaambiwa karibu, sawa. Sio hii ya kwetu, mtu yuko barazani, jamani, hodi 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 hodi, karibu jamani, hodi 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 za hapa. Uko barazani juu ya watu, hiyo hodi ya aina gani? Wewe umeshakaribia tayari. Sunna unagonga, unatoa salama, ukijibiwa sawa. Na kama kujibiwa kwa Qur'an nasema nini? Farji'u wasallimu ila ahliha. Mkiingia kwenye ila idha dakhaltum buyut ghaira buyut fasalimu ila ahliha, kwamba unatoa salamu. Kama hakujibiwa farji'u, ni sunna, ni kurudi. Unaweza kukuta mtu yuko anagombana na mke wake, unaweza kukuta mtu amepandishiwa, ndevu zimemtepeta, suruali zinalegea, vuvuzela liko linatoa habari, wewe unakuja kumdai, utapigwa ngumi wewe. Zile ngumi zingepigwa kuru utamaliziwa wewe. Au mama ameamua kuchafuka tu, nimesikia umeoa jana, picha zimezuka, nimeona kwa WhatsApp. Wewe ulikuwa umejisi kwamba umenyanyapa nyanyapaa, watu hawajajua. Hiyo vita wewe usiingie, usiende kufa kifo chenye sio chako. Mzee kazidiwa mle ndani, sema usi unasikia watu ni uchonganisha, hapana. Ona mama fulani kanipostia mimi nimeona. Sasa hiyo vita wewe unataka kuingilia ikusaidie nini mzee? Toa salamu. Ukiona mzee akujibu labda amezidiwa. Omar na yeye alikuwa na mambo huko ndani. Na kawaida watu mashujaa shujaa wanawezwaga na wanawake. Wallahi sunnatul hayat. Bwana mtu anafoka foka anajifanya simba simba, wewe chunguza nyumbani, bubu hasemagi, anapelekwa kama gari mbovu. Wallahi sunnatul hayat, wallahi hii ni sunna ya uhai. Mwenyezi Mungu alifanya hivyo, kawapa nguvu hawa binadamu si za kawaida. Kujifanya bepero mjanja ni ukiingia ndani chini ya ulinzi. Kwa hivyo sunna, Umar bin Khattab akamfuata akamwambia, we vipi umegonga nilikuwa na mambo ndani na nini? Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ukienda kwenye nyumba ya Muislamu ndugu yako kagonga mara tatu au kujibiwa unarudi nyuma. Akamwambia, mimi na wewe leo. Yaani unakuwa unafanya mambo yako yakikushinda unamzingishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia twende msikitini. Akamwambia hiyo hadithi huijua? Akamwambia sijui. Ndio maana sema wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Wakaenda paka msikitini, akakuta masahaba kina Abu Bakar, dala kina Abu Huraira, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, masahaba vigogo. Umar akaleta kisa fulani, kasema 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 kasema, Abu Musa amekuja nyumbani. Masahaba wote wakacheka chali moja. Kwa hiyo habari hauna. Akajikuta yeye ndo kabisa ndo mtu wa mwisho kujua, ndo mtu wa mwisho kujua. Maana ilikuwa ni habari masahaba wote hadithi wanajua, lakini huenda hiyo siku Umar hakuwepo na jamaa yake huenda hakuwa. Kwa hivyo kuna habari mnaposikia sahaba anang'ang'ania kitu fulani, ni masala iliwahi kupitiwa, ima mtume kabadilika au hakubadilika, au ilibadi aya ilishuka. Yani kuna masala alihudhuria hakupataga kinyume yake, akabakia na ile itikadi. Kwa hivyo hawa wakimwambia na waona wanamchengua, lakini sio kwamba kizuri cha maswahaba alikuwa akipata ushahidi wa maswahaba wawili watatu wako kinyume na yeye, hapo hapo anabadilika. Na dalili kubwa ni Umar bin Khattab, alifika anabadilika na akamuomba radhi Abu Musa al-Ash'ari. Sasa hii hadithi kwamba Ibn Abbas alisema kwamba nahofia mawe yasitoke mbinguni, na waambie yani msinyeshewe mvua ya mawe. Kwa maana sahihi huna haki ya kuambia Abu Bakar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wewe ukasema Umar na Abu Bakar walisema. Maana ni sahihi, aliwaambia nahofia. Hii kauli nasema kwamba aliwaambia nahofia msinyeshewe mvua ya mawe kutoka mbinguni, nawaambia Mtume alisema, mnasema alisema Abu Bakar na Umar. Hii maana ni sahihi, lakini hii habari haikuthibiti kwa Abdullah bin Mas'ud, nani Abdullah bin Abbas. Sasa ndio nilikuwa nasema watu wasiseme shekha anakuwa na elimu sana kumshinda Saleh al-Uthaymeen. Hapana, sijasema hivyo, lakini hata shekhe mimi ndio maana tuko kwenye darsa. Huenda mtu mmoja wenu alikuwa akisema dhukira anachukua kama ni habari. Mimi kama talibu ilm ambayo labda nimesogea kidogo, sijasema niko shekhe au mufti, hapana, niko mwanafunzi ambaye nimesoma kidogo mbele.
Ninaposoma hizi alfadhi naelewa maana yake, lakini uone umoja wenu anaichukua kama ni dalili. Sheikh akisha sema dhukira, maana yake ni dhaifu. Nikipata dalili ya kuiunga mkono nitaichukua, nisipoifuata. Sasa ukija kuniletea kitabu, shekhe, mimi na kitabu changu hapa, sometime ukisoma na kusikiliza tu na kuambia jazakallahu khairan, nenda zako, naelewa kama hujaelewa. Ye mwenyewe Uthaymeen alitaja kwa sigha tadhif, na Uthaymeen hakuandika hichi kitabu, mkumbuke. Uthaymeen alitoa darsa la 40 na wao wakasherehesha, wanafunzi wakasajili, wakatengeneza ndani kitabu, shekhe akakipitia akakubali. Na ndio maana utakuta kuna habari zingine anazungumzia kama hizi ambazo mimi nazizungumza kwenye masala chini. Mtakuja kuona kuna mtu aliniambia ambayo inamwaminia. Hizo habari sisi hatuwezi kuzitembelea, unamwaminia huko Kasim. Huenda anaweza kuwa mzee ulimwaminia. Watu wangapi tunawaamini na ni waongo? Mtume sallallahu alaihi wasallam wenyewe walikuja lainul qawl, wanakuja wanampiga piga porojo, anataka kuwakubali. Alikuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wahi unashuka.
Samani
Kwa hivyo hii kauli nitakuja, hii kauli ni dhaif.
dhukira dhukira
Naam, dhukira,
na qila ni mamoja na yuhka
qila, yuhka, yuqalu, zote ni sighatu tadhif.
qala
Ukipata dalil unazifuata, usipopata dalil unabakia na entre parenthèses mashaka. Ukipata dalili ya mtu mwingine unaweza kaiacha. Hii kauli haijathibiti na nimefanyia bahth, na wewe nakupa, usipokubali nenda katafute. Hii zaidi ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah aliitaja ndani ya kitabu chake na alizungumza kwenye sighatu tadhif, akasema qila dhukira an Abdullah bin Abbas. Wanazoni waliokuja kwa kuwa Sheikh al-Islam ni sheikh mkubwa, wakaenda wananukuru, lakini ukimwambia nipe masdari katika vitabu vya sunna, hii kauli haikuthibiti. Lakini tumesema kuna kauli mbili zimethibiti za Abdullah bin Mas'ud na Ibn Abbas, zinaenda kufanana na hizi, moja katika masala ya mut'a na moja katika masala ya nini? Ya tawaf, yani tahlil baada tawaf al-ifadha. Naam. Wa Umar wama rawa wa man imam, anasema sasa atakuwa imamu gani ambaye atakuja kuwa na kauli nguvu kuliko hii kauli? Masheikh, tuwe tunajitahidi istidlalat za wanazuoni wanapozungumzia. Kuna riwaya ambayo ni mashuhur iko katika Imamu Sunan an-Nasa'i, anasema hadathani, baada ya nyakati akhbarani Harith bin Miskin qira'atan alayhi wa ana asma'. Ni masala muhimu sana. Anakuambia hadathani wa akhbarani, na alivyozungumzia Muhammad nani Ibn Salah kwenye muqaddimatu ilmu alhadith, alizungumzia kwamba sigha za kupokea hadithi ambazo ni mutawatir na maqbul lada ulama ni 8, akazitaja pakiwemo akhbarani, hadathani, sami'tu, naam,
قال
qala, raaitu na sami'tu. Hizo ndio yani dilala, aqwal, mustalahat tuhila thiqa fi ilmu alhadith, kama alivyotaja Ibn Salah fi muqaddimat Ibn Salah. Na Ibn Salah ndio kitabu cha kwanza ambacho wanazuoni wote ukiona musalah alhadith wote walienda kuchota mle, na risala ya Imam Shafi. Sasa masala hapa, Harith bin Miskin anaposema akhbarani Harith bin Miskin, Imam Nasai, mara anasema akhbarani au hadathani Harith bin Miskin qira'atan alayhi wa ana asma', akisomewa na mimi nikisikiliza. Hii ni riwaya peke yake, yani ni sigha peke yake ya Imamu Nasai, hakuna mwanazuoni mwingine aliitumia, na yeye hakuitumia kwa muhadithi yoyote zaidi ya Al-Harith bin Miskin. Ulama wamesema kwamba kuna amrain. Harith bin Miskin alikuwa ni qadhi Misri na alikuwa ana khilafu ilmiya. Ndio maana wanawaambieni hii ni masala muichukue maamuma na mashekh. Ulama wanasemaga kwamba ulama al-muasir, wanazuoni wanayoishi zama moja, msikiti mmoja, kijiji kimoja, nchi moja, wakati mmoja, Ni kama wakewenza, usitilie manani sana tofauti zao, zinajileta automatically. Hii ni masala muhimu, mwitilie manani. Wanazuoni wanasema ulama wa wakati mmoja, ukisikia tofauti zao usizipe muda mrefu sana, ni kama wakewenza wanagombana bila sababu. Kuna nature, kuna ile khulqa ya binadamu, kuna tule tumaneno twa huku na kule tunawaingia, kuna ile kuhisi, kuna hisia zinakuja, kuna ibilisi anatembea. Kwa hivyo Harith bin Miskin alikuwa na matatizo kidogo na Imamu Nasai. Kwa hivyo akamfukuza kwamba haruhusiwi kupokea elimu kwake. Tunaposikia sio leo tunakuja kufundisha. Unajua katika sunna kawaida, Sheikh anapofundisha ukijua kwamba fawqa kulli dhi ilmin alim, naweza kuwa niko mzuri kwenye hadith, lakini kuna sheikh namjua ni mzuri kwenye fiqh, haijakataza mimi kuchukua kitabu nikaenda kusoma kwake. Sababu hata wale ambao tunasoma kwao, sema tu kuna kasoro. Anaweza kuja mtu ambaye alikuwa anatrishia kwa karatasi yangu muexame kutoka Arabia Sauditi, msikiti unapiga unajaa hapa msikitini, kwa kuwa tu ni Msaudi. Mimi nikija ni yule Mswahili mwenzetu huyu. Hiyo pia ipo, watu wasikufuate kwa kuwa wanakujua. Mjuano wa mazoea kimenya ni kilicha. Sasa watu wanapokuwa kwenye zama moja wana vitu vingi tu kukwaruzana, akamfukuza. Lakini uona uchamungu wa Nasai, umefukuzwa, sikutaki darasani kwangu. Bwana, hivi nikimwambiaga mtu hapo atakuwa anakuambia fi duna wal akhira, na kaburi yangu usije shekh, na jeneza langu sisalie, nafanya nini na nini na nini, na akaenda digara, ule shekh ana kiburi, ule anajivuna sana, shekh anambia hivi. Lakini yeye Imamu Nasai alijua umuhimu wa Harith bin Miskin, japo wana tofauti. Huyu ni muhaddith, mimi ni mwanafunzi, nataka ilmu. Lakini haimaanisha kwamba Imamu Nasai alikuwa ni mwanafunzi kwamba mwanafunzi mdogo, alikuwa ni muhadithi na yeye, lakini anajua kuna riwaya mimi sina, ziko kwa Harith bin Miskin, na Harith bin Miskin amenifukuza. Kwa hivyo akawa nakula dili na wanafunzi wenzake. Qila Harith bin Miskin alipoanza kuwa na matatizo ya qadha na hakimu kumtoa, akawa shekh ambayo hapendi. Unajua ukitumika na watawala kuna siku tu watakutema. Akawa kuna baadhi anasema Imamu Nasai alikuwa ni milionea, muhaddith milionea, tajiri, alikuwa anavaa burda na rida za kifahari, na inasemekana kwenye riwaya kwamba Harith bin nani, Imamu Nasai alikuwa kila kuku asubuhi wote, alikuwa ni imamu qawi, dhumali dhusurtu, ana uwezo. Mungu alimpa mali, akampa ilmu, akampa na mwili, alikuwa na appetite, vitu ambavyo havikutanike katika maisha ya binadamu. Watu wanasemaga mali na appetite huwa havikubalianage maishani, ni maadui, huwa hawakutani mara nyingi. Ukipata mali appetite inaondoka, kama una appetite utakula na majani mabichi unateremsha, lakini ukipata mali appetite inaondoka. Lakini Harith nani, Imamu Nasai yeye alipata bahati, kapewa vyote mix, ana appetite, ana mali na ana elimu. Kwa hivyo alipokuwa anaenda kwa Harith bin Miskin, kwanza Harith bin Miskin anaanza kumuona kajisi kwamba huyu ni alimu surta, huyu ni jasusi huyu. Mashekhe walikuwa wanaishi kwenye mazingira magumu, wanatafutwa kila kauli inatoka mdomoni. Msijisi ni ya leo, ni yatoka zamani. Ukisema tu vibaya unaondoka na maji. Kwa hivyo akahisi kwamba huyu ni jasusi. Wanazuoni wengine wanasema walitofautiana masala. Taban hakuna riwaya sahihi inathibitisha ni kipi, lakini kikubwa kinachojulikana, Harith bin Miskin alimfukuza darasani, ima kwa sababu ya utajiri wake, alimuokopa. Jamaa ametoka huko Makhurasani huko Maasia, anakuja hapa amevaa kifahari, ana vitu, ana farasi mzuri, ngamia mzuri, kwa zamani ni Benz, Benz yao ilikuwa ni hiyo. Anasema huyu sio mwanafunzi, huyu anakuja kutafuta nini? Akamfukuza. Kwa hivyo kaonekana Imamu Nasai anakaa nje, wakifunga mlango, alikuwa anachukua wanafunzi wake anafunga mlango, yeye anakaa nje. Ndio maana anasema qira'atan alayhi wa ana asma. Aliokopa sasa akasema hadathani Harith bin Miskin, aliniambia Harith bin Miskin, wakati watu wote wanajua huyu alifukuzwa darasani, mbona apokea hadithi kutoka kwake ni muongo. Unaona uchamungu wanazuoni walikuwa nao. Riwaya nyingine inasema alikuwa akimaliza kukaa anakaa kwenye muakhir, anakaa kwenye mwisho kabisa, anajificha nyuma ya wanafunzi.
Kwa hivyo qira'atan alayhi, Harith bin Miskin alikuwa anafundisha kama hivi tunavyofanya na Hussein, wanamsomea hadithi, kwa sababu katika upokezi wa hadithi pia muhadith akisema akhbarani, ambani, hadathani, inaweza kuwa ima min qiraati, min hifdhihi, au min qiraatihi, au min qiraati talib, zote ni akhbarani, ikiwa atamthibitisha kwa kile kisomo. Tunakwenda vizuri? Ikiwa atamthibitisha kwa kile kisomo aliyoyasema akayakubali, maana yake inakuwa ni kauli yake. Unaweza kusema akhbarani Sheikh Salafi, ambani Sheikh Salafi, japo kauli imetoka kwa huyo. Ikiwa nimempa idhini ya kusoma na mimi nikathibitisha yale aliyoyasoma, inakuwa ni qiraa yangu, ni ijaza kwangu. Kwa hivyo Harith bin Miskin alihofia watu wasimtuhumu kwamba ni mwongo. Hizi habari alifukuzwa huyu, na zingine uchamungu wa wanazuoni kuona umefukuzwa, lakini kwa kuwa unataka ilmu. Sheikh, tofauti kidogo tu hapa inaweza kumfanya mtu anakuambia fi dunia wal akhir, hiyo dunia ni yako au akhira ni yako, lakini anaifanya hivyo hivyo tu. Kwa hivyo tunaposema sigha ya wanazuoni, ndio maana tumekuja dhukira. Sisi tunapokuwa tunasoma hapa hatuendi tu ukurasa. Kuna shekhe wangu amenisihi, na mimi na mashekhe zangu nawauliza masaili, ameniambia wewe hata ukivunisha mstari mmoja ujue kwamba tumetoa ilmu. Hii neno dhukira mpaka leo ndio limetubana hapa, lakini ni muhimu. Wanazuoni lazima uchunge ulimi wako, na ndio maana wanasema si vizuri mtu unapokuwa shekhe, imamu, talibu ilm, ukae sehemu ambapo kuna mambo mabaya, sababu ukimya wako ni dalili. Ukitoka bila kusema, na kama ni haji ndo anakujulia kila kitu, ndo bosi wako, kuna wakati unaogopa kusema miskini. Ukisema kibarua kinaishi. Unajifanya fanya shekhe, una tu aya aya na hadithi, nenda basi ukae na hadithi zako. Kwa hivyo unakubali miskini, unakaa kinyonge nyonge, unaumia moyoni na huwezi kaongea. Shekhe, unapokuwa sehemu hizi istilahati, maneno yanayoongelewa pale, wewe ni mas'ulun anhu. Wakiongelea maneno ya kebehi ya dini lazima ukosoe, wakiongelea kebehi ya sunna lazima ukosoe, wakisengenya wakumbushe, wakienda rongo simama uondoka. Naam. Khamis,
الخامس ألا يبتدع في دين الله ما لم يأتي به الرسول صلى الله عليه وسلم، سواء كان عقيدة أو قولا أو فعلا. وعلى هذا فجميع المبتدعين لم يحققوا شهادة أن محمدا رسول الله، لأنهم زادوا في شرعه ما ليس منه ولم يتأدبوا مع الرسول صلى الله عليه وسلم.
unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah, jambo la tano, usilete bid'a, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya ukalifanya ukalibandika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa unaposema Muhammad Rasulullah, yeye ndio kiongozi, wewe ndio kumfuata. Jambo ambalo halikuthibita katika aqida au katika maneno au katika matendo. Aqida tunasema nini? Kuwa na itikadi ya kibida. Katika matendo, kama watu wanaofanya maulid hawana dalili yoyote kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya. Katika itikadi, kufanya dhikri, zile dhikri zinafanywa na watu, itikadi ya kwamba ni fadhila, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzifanya. Kwa hivyo unaposema ana Muhammad Rasulullah, lazima umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam na usiongeze kitu. Na bid'a ni nini? Wewe kuniuliza neno bid'a. Bid'a huwa ziyadatun au nuqsanun fi din, kuongeza au kupunguza katika dini ma laysa minhu. Sio tu, nawaambieni, sio kuongeza tu ndo bid'a, na kupunguza ni bid'a. Arrajul alladhi yusalli wala yuqimu salatahu fi ruku'ahu wa sujudahu ni mubtadi. Mtu anayeswali anadokoa kwenye rukuu na sujida, anadokoa. Yani kuna watu anaswali kabisa unamuona kama huyu yuko anadokoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam lama raa rajulan yusalli, hatimize rukuu yake na raka yake, anasema hadha mithlu ja'i yakulu tamra au tamratain fala yughni anhuma fala yughni anhu shay'an la huwa ja'i wala huwa shab'an. Mtume alipoona mtu anaswali anadokoa dokoa swala yake, alisema huyu ni kama mtu ana njaa imembana kabisa, kisha anakuja anakula tende mbili, hazimsaidie chochote, hashibi wala hafi na njaa. Lazima mtu akiswali atimize rukuu yake. Umeenda umra, fanya umra kama alivyofanya, sallu kama litumuni usalli.
Khudhu anni manasikakum. Mnaona filosofia Mtume aliposwala alisema khudhu anni manasikakum, alipoenda hija, mswali mchukue manasiki, fanyeni manasiki za hija kama inavyozifanya. Kwenye swala akasema sallu kama raitumuni usalli. Na Aisha radhiyallahu anha akapokea hadithi anasema man amila amala laysa alayhi amruna fahuwa radd, ukitenda tendo lolote ambalo Mtume hakulitenda kama unavyolitenda wewe, fahuwa radd. Kwa hivyo sisi tunaposema hivi bid'a ni kuongeza au kupunguza. Ukifanya jambo ambalo Mtume hakufanya, umeongeza. Ukifanya jambo Mtume kinyume na alivyolifanya Mtume, umepunguza. Kwa hivyo albid'a fi din huwa nuqsan au ziada fi din ma laysa minhu. Unafanya ibada kama hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mtu anafunga, wanafuturu, anakwambia bado, anaendelea tu, anacheza ludo au anaendelea na anatizama msimu. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sunna ni ku ta'jil al-iftar wa ta'khir suhur. Au mtu anakuambia mimi sifungagi bana, vile vya daku daku ni vitu vya Waswahili bwana, wala watu wa bwenzi bwenzi. Mimi silagi daku. Daku sio lazima nile ubwabwa, lakini nitaamka nile tende, ninywe na maji, nimekula daku. Tasaharu fa inna fi suhur baraka. Kuleni suhur daku, kwa sababu ndani ya daku kuna baraka. Watu wanajifanya waisha kuwa ma VIP, labda amekula futari nzuri amejaa. Au ya hivyo vyo kuvyuka mwijoro bija. Au wanaswara wanapenda kututest. Hewe, je numva ngo muravyuka mwijoro mugafungura? Yego turavyuka. Tunamkaga. Kila mtu anakula kadiri ya haja yake. Mwenye kula roho anakula kama afi na mruhusu na maharage, mwenye kula ubwabwa anakula, mwenye kula tende anakula tende, mwenye kula ndizi au andazi, mwenye kunywa maji, na mwenye amekosa wapo. Sio atakula hivyo hivyo, hata kuna mwenye anakosa. Kwa hivyo tunaamka, usiekope kuambia hawa, waambie tunaamka ndio ni sunna, lakini mtu anakula kadiri ya haja. Kama unajua naamka kula kilinda cha ubwabwa, hayo ni ya kwako wewe. Mimi sile kilinda. Nakula tende 5, 10 au 2 au 1. Nakunywa na maji, lakini daku lazima unywe. Kwa hivyo ukisema unafunga, kuna mtu anafunga na akhirisha suhur, anafunga haswali, anafunga na sengenya, anafunga, yani unaona ile kupunguza, au anakwambia hali daku yeye, mimi silagi daku bwana. Kwani usile daku na daku ni sunna? Umefanya bid'a katika saumu. Au mtu anatoa adhana yeye hali, anakwambia acha nimalizie kazi kidogo. La, adhana ikitoka kunywa maji, chukua kitu kadogo, halafu endelee kama na shughuli zako. Sio lazima upakie, lakini lazima ufuturu, kwa sababu kuharakisha futari ni sunna. Naam. Sita.
السادس ألا يبتدع في حقه ما ليس منه. وعلى هذا فالذين يبتدعون الاحتفال بالمولد النبوي ناقصون في تحقيق شهادة أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن تحقيقها يستلزم ألا تزيد في شريعته ما ليس منها.
Naam, ukiamini kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiongeze bid'a katika dini, na ukiongeza bid'a ukatenda jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, unakuwa wewe haukuhakikisha maana ya shahadatu alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Mfano ya watu wanaofanya maulidi hawajahakikisha shahadatu la ilaha illa Allah kwa sababu hawana dalili ya maulidi. Kwa sababu nini? Kufanya maulidi lazima Mtume alifanya au aliacha kauli ya maswahaba, na wao wanafanya hivi. Kuna watu wengine wanafanyaga maulidi kama kupingana tu na wenye hawafanyi. Ambia watanambia nini? Ya, unapingana wewe, unajiletea matatizo tu baina yako na mtume wako na baina yako na dini yako. Au hao watu ambao wanafanya dini ambazo haziko sahihi kama maibadhi, mashia, dawa ya matabligh haiko kwenye sunna kabisa. Anapanga vitu yeye anavitia pale. Hata dawa yetu hii kundi madawa, wakipanga vitu wakasema hivi ndo usulu ndo kufuata, na wenyewe tutawaita ni wabida. Dawa ina wasaili tofauti na kila mtu anafanya kadri anavyoweza. Huwezi kuniambia kwamba kuna usulu umepangwa kwamba siku 3 kumwezi na siku 40 kumwaka na miezi 4 katika maisha, au puri zindegi. Maisha yote unajitolea. Wote ni wapensione. Wapuru zindegi wote ni wapensione. Nimeishi nao, sio kwamba nazua. Walikuwa ni wa general, wa colonel, wafanyabiashara, wabalozi au wakulima wazuri. Ni watu wako na pensio, watoto na wajukuu wako wanakula.
Bari batakiriwa.
Wako vizuri, wameshajipanga. Alafu anachukua kijana mdogo akwambia wallahi fi sabili, twende sheikh, twende. Miaka 25 umeacha binti wa watu wa miaka 21, unarudi baada ya mwaka mmoja. Dubai, China wako wanashuka, wanakuja vakansie, wanashuka, wanamchukua na puli zindegi yako hiyo. Alafu takuja kulaumu baadaye. Rasio haukuacha, huduma za ndani hauwezi, maswali ya ndani haupo, wewe uko puli zindegi tu. Puli zindegi ya vitu gani? Eti puli zindegi ni maisha yote. Wale watu wana ikhlas, ni watu wanajitolea sana katika dini, lakini kujitolea haitosheze ufiku na panga na mipango ya dini. Kitu kinachoathiri watu kwenye jamaat tabligh ni ule tadhiyat nafs, ile kujitolea kwao, ile kujitoa mhanga, ule unyonge, ile juhudi, ile bidii ya kutumikia Mungu, lakini haijajalia kwamba ufiku na panga na mipango ndani ya dini. Maibadhi, unasikia mtu kujana, wallahi wa sunna amezaliwa sunna hapa kutreze, labda amefuata mashehe zetu, ametufuata. Leo tuna vijana wametufuata, wa vijana wa miaka 30, 35 wametufuata miaka 2002, 2001 tulikuwa darasani sisi. Sasa hawa wana miaka 30, amefuata darasa kwangu, anakuambia mimi naenda kuswali Ijumaa. Unaenda wapi sheikh? Ibadhi. Ya akhi, yani ule muda wote tulikuwa tunapoteza, kumbe vilikuwa vinaingia hapa vinatoka. Ibadhi sio watu wa sunna, mubtadiina kama wengine, ila ni matajiri wengi, wana vitoweo wanatoaga pale. Wengi ni watu wenye kamshiko, ukisema umeingiza simba mjini. Maibadhi walipata nguvu baada ya kuwa viongozi wa maibadhi hapa Burundi walijisogeza kwenye mashehe wa sunni na wakawa wafadhili kwao. Strategy sidhani kama mnaielewa au mnanielewa ninachoongea. Kwa hivyo wanakuwa mtoto akizaliwa wao ndo wanatoa adhana, akienda umra hija ndo anamshindikiza, akifanya hivi na hivi na hivi. Sidhani kama mlishaona hivi. Hatuna mashehe wa sunna Tanzania. Kwa nini kila mwaka ni Uthman Maalim ndo anakuja ibada? Kwa sababu ni mubtadi Uthman Maalim. Nawaambieni ana kipaji cha lugha ya Kiarabu na Kiswahili na ufasaha wa kuongea. Msiseme shekha na husda na mhusudu. Na nimetoka hapa mpaka Dar es Salaam, nimekaa naye na nimemjadili. Na alipokuja kipindi niko barabara 13 9, nilimkatalia kutoa darsa na nikamwambia Sheikh usimruhusu, ni mubtadi, na Sheikh akamkatalia. Mnakumbuka? Ana kipaji, sijasema ana elimu, ana kipaji na ufasaha wa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiarabu na kipaji cha kutoa mawaidha, lakini mubtadi. Ukimwona anapiga kaswida, ule mzee anapiga kaswida mpaka analala, kanzu inakuwa juu, kichwa chini, miguu juu, ila kwa ufasaha wake na media zimemsaidia, zimemtangaza, inaonekana ndo anafaa, kwa sababu mashekhe wa elimu tuko na jamaa zetu kina Kasim Mafuta kule Tanga, ni mashekhe wa kuheshimika, ni mashekhe wa sunna. Mbona hawajaenda kwenda kuwaleta ndio tupe elimu ya sunna? Muhammad Mafuta talib ilmu mzuri, Sheikh Kasim Mafuta talib ilmu mzuri, na wengineo kina Humaidi Kenya, mashekhe wazuri, mbona hawawaleti? Umleta Abu Humaidi atoe, tutamsindikiza Burundi nzima, lakini hawawaleti. Wanaleta mtu ambaye anathibitisha maulidi, analeta mtu ambaye anathibitisha kaswida. Wanaume wazima kaswida. Hebu sikiliza mawaidha yake. Haya mawaidha ya kukaa, hauzungumzie sunna, hauzungumzie haramu, hauzungumzie zina, hauzungumzie droga, hauzungumzie kokaini, hauzungumzie riba, hauzungumzie shirki, hauzungumzie bid'a. Haya ni mawaidha ya kupakana mafuta ya visa tu. Yaani mtu sikia, nenda hivi na wapa uhuru, nenda kamtafute makta, yani audio 10 za Uthman Maalim, usikie ni wapi amefundisha sunna, amefundisha tauhid, amekataza zina kwa kuitaja, amekataza riba, amefundisha aqida, ametahadharisha watu na bid'a na kufanya kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kisa kizuri, alikuwepo mtu fulani na ufasaha, Kiswahili cha Mombasa kakichanga na cha Lamu na Da, sahi, ni mfasaha kabisa, nakubali, na kipaji na si mjinga, lakini hafundishi sunna, hatumhitaji. Naam.
Sabi.
السابع أن تعتقد بأن النبي صلى الله عليه وسلم ليس له شيء من الربوبية، أي أنه لا يدعى ولا يستغاث به إلا في حياته فيما يقدر عليه، فهو عبد الله ورسوله. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله. وبهذا نعرف ضلال من يدعون رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنهم ضالون في دينهم سفهاء في عقولهم، إذ أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا، فكيف يملك لغيره؟ ولهذا أمره الله أن يقول: قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا، قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. أي أنه هو عليه الصلاة والسلام لو أراد الله به ما يريد ما استطاع أحد من الناس أن يمنع إرادة الله فيه.
Naam, hii ni masala ya saba na ni masala muhimu. Ukiamini kwamba wa ana Muhammadan Rasulullah, usiamini kwamba Muhammad ni mshirika katika uungu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad ni mtu, ni kiumbe alizaliwa akapewa risala, ana heshima yake katika dini. Hiyo ndio tofauti baina yetu na Manaswara. Manaswara kwa kumpenda Isa bin Maryam na kumtukuza walimfanya mpaka wakampa nini? Daraja ya uungu. Sisi ukisema ya Rasulullah leo tunakwambia umekosea. Ukisema kwamba inajuzu fulani alisema, tunakwambia anta mubtadi. Mtu akisema ya Rasulullah akamnadi ya na alishaka kufa. Waliokuwa masahaba walisema ya Rasulullah, kana hadhir. Leo sahaba ambaye aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kusema ya Rasulullah saidni, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu nisaidie. Kama natenda anakupa, kama na maharage anakupa. Si ndio? Maharage yakuwa, lakini Mtume akula maharage. Ndio ni mfano. Lakini baada ya kutoka mtu asema ya Rasulullah madada. Hawa wamtadiina wote wanasemaga. Sidhani hamjuaga ya, sidhani kama watu wa rai 20 sometime wakisomaga zile dua zao vitu wanaimbaga wanajuaga maana yao. Wanasemaga ya Rasulullah madada, mtume nisaidie. Hawezi kusema mtume alishakufa unasema ya Rasulullah madada. Hao utasema kwamba ya Rasulullah madada na mtume alishakufa. Hizi ni katika itikadi za bid'a. Sidhani kama yaaqiluna, yani wanajua vile wanavyosema. Sometimes wanawapangia vitu wanasema. Hauna itikadi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yadhurru au yanfa baada wafatihi. Sio wasila. Usiseme atawassalu bika ya Rasulullah. Mtume innaka mayyit wa innahum mayyitun. Innaka mayyit, mtume atakufa na sisi tutakufa. Mtume ni mtukufu wetu, mjumbe, intermediary baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani na Sunna, ndio katufikishia. Lakini mtume hana uungu wowote. Muislamu ambaye anampa mtume uungu anakuwa sunna, hajaelewa sunna, hajaelewa dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Hata Makoreshi walipomsifu ya Karimu wa ibn Karim, aliwaambia qulu biqaulikum au bi ba'd qaulikum fa inni rasulullah wa khataman nabiyyin, semeni maneno kwa kauli zenu kidogo kidogo, mimi sina cheo chochote kwenu nyinyi zaidi ya kwamba mimi ni mtume wa Allah wa khataman nabiyyin, na mwisho wa mitume. Kwa hivyo usiamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ukasema qul la mtume mwenyewe alisema, Mwenyezi Mungu alisema kwamba la amliku li nafsi dharran wala naf'a illa ma sha Allah. Kwa hivyo nafa wala dharra ila ma sha Allah, labda Mungu akipenda. Nakumbusha watu wanayekwenda kwenye mihadhara ya Biblia wanapenda kutumia Wakristo hii aya. Huyu mtume wenu ye mwenyewe alikuwa hajui wama adri madha yafalu bi wala bikum. Anasema hata yeye mwenyewe hakuwa anajua atafanywa nini wala nini. Lazima muwe na rad. Hii haimaanishi kwamba mtume alikuwa, inathibitisha kwamba mtume sio Mungu. Mtume sio mwenye na hukumu, hana malakuti kwenye malakuti samaa, hana daur, hana qarari, hana decision. Lakini haimaanishi kwamba ni mtu hizi wa kufanyia unavyotaka wewe na kumchukulia poa tu.
No. Wao wanasema kwamba eti mtume alisema ye hajui watamfanya vipi wala hatafanywa vipi. Mtume alisema illa masha Allah. Yani sio kwamba mtume ataamua we nenda peponi, we nenda peponi. Mtume alikuja kutuonyesha njia ya kuingia peponi. Ndio maana nakuwa nawaambiaga mtu akizaliwa na shekhe au ustadhi akaitwa Muhammad bin Umar anajisi kwamba tayari kontra ya kuingia peponi umeichukua. Hapana, pepo sio baba yako. Hakugawezi kwa kuwa wewe ni mtoto wa shekhe na utaingia mbinguni direct. Pepo unalitumikia. Labda utakuwa na fadhila kwamba babako labda ni ustadhi atakufundisha dini, lakini hautokwenda hivyo hivyo kwa kuteleza. Kwa hivyo tunaelewa kwamba hawa watu ambao wanafanya hii njia wamepotea, dhaluna fi dinihim sufaha fi uqulihim. Ndio maana napenda kusema akili za mashia hazina akili. Akili za mashia hazina akili, lakini akili za mubtadi' yoyote hazina akili. Mtu nakaa msikitini anasema ya Rasulullah madada, unastaghithu bi rasul. Mtume alishakufa na unaenda kwenye kaburi yake kabisa, unamsalia unavyoona, kisha unamuombea, unamuomba ya Rasulullah madada, ya Rasulullah, ya yastaghithu bika ya Rasulullah. Mtume hauwezi kufanya istighatha baada mauti, na alikuwa angali kabla mauti fima yastati, vile ambavyo anaweza kusaidia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana uwezo wa kusema ingia peponi, ingia peponi. Alikuwa anatuelekeza njia za kuingia peponi. Kwa hivyo unaposema wa anna Muhammadar Rasulullah, sharti ya saba, jambo la saba unapaswa kuamini ni kuamini kwamba mtume la yushariku rabbuna fi rububia, hana sharaka, hana daur la fi al-uluhiyya wala fi al-asma wala wasifat wala fi rububiyyati subhanahu wa ta'ala. Ar-rasul la yarzuq man yasha bighairi hisab, Allah huwa alladhi yarzuqu bighairi hisab. Na mtume hawezi kumwambia eti mruzuku huyu, lakini in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ukitaka Mungu akupenda kufanyie fadhila, fata mtume. Huenda hapo mtume na Allah, ukimfuata mtume Allah subhanahu wa ta'ala na mtume, Mungu atakuridhia. Lakini mtume hawezi kukuingiza peponi, anakupa njia ya kuingia peponi. Naam.
إذا كان كذلك فمن الضلال البين أن يستغاث أحد
Ayastaghitha ahad.
برسول الله صلى الله عليه وسلم، بل هذا من الشرك.
Naam. Katika ujinga ni kusikia mtu anafanya istighatha, naomba msaada. Kuna watu wanaombaga dua kama vile Wakristo wanasemaga tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, na wenyewe wanaomba kwa jina la Muhammad itawafikishie mesaji. Msiende mbali, sisi tushukuru Mwenyezi Mungu. Sometimes nasemaga huyu Uislamu tuko nao, tushukuru Mwenyezi Mungu. Sio? Ukienda mainchi kama Bangladesh, Mapakistani, Maafghanistani kule unaweza kuwakuta watu Data Darbar Lahore mfano. Data Darbar watu wanazunguka kaburi kama vile unaona watu wanazunguka ya Data Darbar kule Lahore, wanazunguka kama vile wanazunguka Alkaaba. Watu wanaleta ngamia, farasi, wanachinja ng'ombe, eti wanatoa sadaka kwa mayit.
Ni mbali Sheikh, Tanzania tu hapa karibu.
Kwa nani? Naam. Tanzania tu hapa hapa watu wanafanya. Kule Manajaf baada ya kufariki Saddam Hussein watu wanaenda kufanya tawafu kule Najaf. Wametengeneza Kaaba yao, mashia wanaenda kuhiji. Mpaka hapa kuna watu wanatoka hapa Burundi wanaenda kule Karbala. Kuna mashia wanatokaga hapa badala ya kwenda hija na umra wanaenda Karbala. Kwa hivyo huyu ni ujinga sana. Naam. Falauja.
فلو جاء إنسان مهموم مغموم إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله أغثني فإني مهموم مغموم، فيكون هذا مشرك شركا.
Naam, hata mtu akienda kwa kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina akasema ya Rasulullah, mimi niko na dhiki, niko na njaa, niko na matatizo, nimekuja niombee kwa Mwenyezi Mungu, anakuwa amekufuru Mwenyezi Mungu tayari. Ukienda kwa kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukasema ya Rasulullah, mimi nimetoka Burundi, Mtume wa Mwenyezi Mungu, niombee kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu anifanyie kadha na kadha, mimi nimekuja nina shida, na unakuwa umeritadi katika dini ya Kiislamu. Sababu Mtume amejilalia ni kaburi yake pale. Naam. Twende, li'annahu daa Rasul sallallahu alaihi wasallam.
لأنه دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودعوة الميت أن يغيثك أو يعينك شرك.
Naam, amemuomba mayit na Mtume alikufaga, innaka mayitun wa innahum mayitun. Kwa hivyo alikufa.
Na kuomba maiti ni shiriki, na shiriki kubwa. Naam.
لأنه غير قادر، فهو جسد، وإن كانت الروح قد تتصل بالجسد في القبر لكن هو جسد.
Naam, anasema asili hata kama mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko kaburini, ni mwili tu uko pale. Hata kama Mwenyezi Mungu anaweza kuunganisha roho yake na mwili wake, lakini fi nihayatul mataf fahuwa mayitun fi qabrihi. Naam.
وهذا لا ينافي أن يكون حيا في قبره حياة برزخية.
Na hiyo haikataze kwamba anaweza kuwa na hayatul barzakhia ndani ya kaburi. Binadamu anaishi maisha matatu kama tulivyosema. Maisha ma kabla alwilada ambayo inaishi ndani tumboni huko, lam yakun shay'an, hal ata ala al-insanu hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Huyu anaishi, inaunganishwa na maisha ya hayat. Maisha ya barzakh anaenda kufanana na maisha la yuthabu wala yuaqabu wala, hana dhambi yoyote. Akija hapa duniani akiwa rushid, anaishi hayatu dunyawiya, yuthabu ala af'alihi wa yuaqabu ala af'alihi. Kwa hivyo ni istidad. Ndio maana Imamu Ali akasema kwamba at-taqwa huwa al-amal bitanzil, kushikamana na Qur'an na Sunna, wal qana'atu bil qalil, na kutosheka na kidogo alichokupa, wal istidad li yaumi rahil, kujiandaa hapa duniani, siku ya kusafiri unaitengenezea hapa. La dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha ila allati kana qabla al-maut yabniha, faman banaha bikhairin taba baniha wa man banaha bisharrin khaba baniha. Hakuna maisha ya dunia ya mwanadamu huko mbele isipokuwa yale ambayo hakuna makazi. Kama Firdausi kuna jengo unalijenga hapa duniani, ukilijenga kwa wema utalikuta huko ni jema, ukilijenga kwa ubaya mbaya mbaya. Leo ni siku ya malipo huko. Kwa hivyo hayati dunia tuthabu ala af'alika wa tuaqabu ala af'alika. Ama hayatu albarzakhi hiya marhala ma qabla an yanfakh almalaku fi yani kupuliza tarumbeti ya siku ya kiyama na kukatika roho, inaitwa hayatul barzakhi. Tuaqabu ala af'alik wa tuthabu ala af'alika, walakin sio hisiyan, sio kwa kushika. Ama yaumul qiyama, kama ni moto ni moto, tauhisi we mwenyewe. Anaru yu'raduna alayhi ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu saa a'rudu adkhilu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Annaru yu'raduna alayha ghuduwan wa ashiya. Moto Firauni barzakhi yuko vipi? Kuna watu wanataka mjadala kwenye masala hizi, wanakuambia tupe hayatul barzakh. Kuna mfano kidogo sana, waanga akikuangia unaamkaga yuko vipi? Haujawahi kulala unakimbizana na umbwa, nyoka, ukata korosi, gari imekugonga na nini, na ukiamka la ilaha illallah Muhammad rasulullah, umeponea bahati kabisa, yani unajihisi kama ulikuwa ndani ya adhabu. Au unaota unashika mpunga, zimekubali, zimekuja, gari safi, ndege, unaenda huku na huku, umejiongeza mke wa kwanza na wa pili, Allah amekupa watoto, unastarehe na nini. Ninachotaka kusema, kwenye ndoto zetu tukiwa hatujafariqul hayat, kama tunahisi dhiki, mtu analia kwenye ndoto. Hamjaona mtu anapata matatizo kwenye usingizi kwa kuota, analia na machozi anamtoka? Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta. Huyu Mungu anayofanya hivi, anakufanya unalia au unacheka ndani ya ndoto, na walioko jirani yako, mke ndani ya kitanda hajui unalia nini au unacheka nini, na anakutokea. Wa fi anfusikum afala tubsirun, ndani ya nafsi zenu hamuone ukubwa wa Allah. Kwa hivyo barzakh ipo, lakini hatuhisi. Kama vile unapata furaha ndani ya usingizi, unapata dhiki ndani ya usingizi, lakini walioko pembeni hawaone. Na barzakh ni hivyo hivyo, unaadhibiwa. Mungu anasema annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashi. Ali Firaun wanapelekwa kwenye moto asubuhi na jioni, lakini Mungu akasema wa yauma taquma saa adkhilu, ndo wataingizwa sasa. Hivi hawaingizwe, yuradhuna alaiha, wanawaletewa, wanawekwa kama ndoto, wanapigwa moto wa hisia za kindoto. Lakini wa yauma taqumu saa, Adkhilu, ndo wataingizwa reality sasa. Exactly, yaani chomekwa mle mkaingizwe ndani sasa hapo. Ala firauni ashadda al'adhab. Maana yake dalili ya barzakh iko wapi? Ashadda al'adhab, walikutwa ndani ya adhab ya wapi? Ya barzakh. Naam. Naam. Nadhani tunabaki 6 dakika tutakuwa na maswali. Tumeishia wapi?
الثامن
Naam.
ونقرأ عند.
Ya kwanza umeimaliza? Sabi imekwisha.
خلاص.
Wa huwa jasad wa hadha la yunafi an yakuna hayyan fi qabrihi, hayatu barzakhiyya la tushbih hayatu dunya. Tumeishiwa masala ya 8 inshallah. Kama tulivyowaambia, spidi niliyoanza nayo mpaka tumalize haina hoja tena. Haina hoja. Tunahitaji kuingia kwenye maswali ya hadith, tunaingia kwenye kuingia maswali ya muhaddithin, tarikh almuhaddithin, ruwatu alhadith. Kama hii faida, hii hadithi hii athar ambayo nimeitoa, nimeifundisha zaidi ya miaka 21 au 22, na ni hadith, ni athar dhaif. Ma thabata an Abdullah bin Abbas annahu qala yushiku an tunazzal alaykum hijaratan min as-sama aqul lakum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taqulna qala Abu Bakar wa Umar. Lakini kuna riwaya hizi ambazo tumeziona zote ni sahihi, zina maana ya kufanana, lakini haina maana kupendezesha mawaidha yetu kwa visa dhaifu. Hii ndio manhaji yetu, manhaji ahli sunna wal jamaa, manhaji ahli athar, manhaji salafu salih. Hatuna maana tuvute wafuasi kwa kutoa visa, kwa kuzungumzia habari tu za motoni. Moto utaingia, tuambie kwanza utaingia motoni kwa nini? Kuambia watu habari za peponi, sio kutereza mzee. Inabidi ujimwagie maji asubuhi ya alfajiri, inabidi ufunge, inabidi uende jihadi, inabidi utoe mali, inabidi ujitolee sadaka, inabidi ukubali mauzi ya binadamu. Ya bunayya amru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak. Le inna dhalika min azmi al umur. Lazima utatukanwa, lazima utachambwa, lazima. Kwa hivyo tunaishia hii masala, tunakwenda kidogo kidogo. Kikubwa ni kwamba tupate istinbatat, kwa sababu hata amba hii kitabu tunakisoma sio kwamba ni yote aliyoyasema Sheikh Uthaymeen, kuna mengi yalituponyoka. Kwa hivyo tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.